Ujambo mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba weekend yako ilikuwa ni ya baraka na pia hiyo mchana uliweza na kuhudhuria ibada na ukaweza kubarikiwa. Asubuhi ya leo pia ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho hutubariki sana, kipindi ambacho hutuinua kiroho, kipindi ambacho mtumishi wa Mwenyezi Mungu hutuombea kila asubuhi ili siku yetu ikawe ni ya fanaka, ili siku yetu ikawe pia ni ya baraka. Na hii leo tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anajulikana kama Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani, Kathimani Komua Sub Pastorate, Iveti Pastorate. Ni yeye tutakuwa pamoja naye hii wiki yote akitubariki, akituombea, akituinua kiroho na pia yani kuendelea tu na kututia nguvu kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Na asubuhi ya leo karibu sana, tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Undugu TV. Ujambo, mimi si jambo, namshukuru Mungu kwa muda mwema ambao umetupa hili tukapate kusemezana neno la Bwana ambalo tutaenda kulisikia katika kitabu hicho cha Mambo wa Nyakati ya Kwanza, kifungu ni hicho cha 16, mstari huo wa kwanza tutasoma kufika mstari huo wa 4. Biblia neno la Mungu linasema, wakaliingiza sanduku la Mungu na kuliweka katika ya hema aliyoipiga Daudi kwa ajili yake. Wakatoa sadaka kwa ajili za kuteketezwa na sadaka za amani mbele ya Mungu. Na Daudi alipokwisha kuitoa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani, akawabariki watu kwa jina la Bwana. Kisha akawagawia kila mtu wa Israeli waume kwa wake, kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Akawaingiza baadhi ya Walawi kwamba watumike mbele ya sanduku la Bwana, wakamfanyia ukumbusho na shukran na sifa Bwana Mungu wa Israeli. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunasema ni asante ni kwa ajili ya muda mwema ambao umetupa uhai. Baba wetu wa mbinguni, tuko na shukrani mbele zako. Hivyo basi twaziungama dhambi zetu, na ili Bwana ukatusamee makosa yetu, na ili Bwana muda mwema huu umetupa wa kusemezana neno lako. Bariki neno lako, mbariki mtazamaji, na wacha neno lako likawe na baraka maishani mwetu. Na katika mwaka huu ambao ni mwaka wa mafanikio, usitunyime mafanikio na baraka zako. Tubarikie na neno lako likawe nguzo katika maisha yetu. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Pendwa mtazamaji, neno la Mungu katika hicho kitabu tumesoma Mambo wa Nyakati wa Kwanza katika sura hiyo ya 16. Neno la Bwana linazungumzia kuwa na moyo wa shukurani. Pendwa mtazamaji, ni Mungu ambaye ametuwezesha kufika siku ya leo. Hakika ni mwaka ambao ni mwaka wa mafanikio ambao Mungu ametujalia kuona. Hivyo basi mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa na moyo wa shukurani. Mtumishi wa Mungu Daudi alipokuwa na wana wa Israeli, Biblia neno la Mungu tumelisoma tukaona vile Daudi alitengeneza sanduku ya Mungu ili watu wakapate kumtolea shukurani zao. Na kwa sababu wa moyo ambao wana wa Israeli walikuwa nao, walitolea Mungu shukurani zao, shukurani ambazo zilikuwa ni shukurani za kufaa machoni pa Bwana. Hivyo Daudi akaona vile wana wa Israeli wamekuwa na moyo wa kumtolea Bwana, wakawa na moyo ambao ni wa kujitolea kumtumikia Bwana. Biblia inasema katika sura hiyo mstari wa 3, neno la Mungu linasema, kisha akawangawia kila mtu wa Israeli. Kwa sababu Daudi aliona watu wakijitolea, aliona watu ambao wanapendezewa na shukurani za Mungu.
Akawabariki kama mtumishi na kama mpendwa wa Bwana, akabariki waume kwa wake. Biblia imesema ya kwamba kila mtu mkate wa ngano na kipande cha nyama na mkate wa zabibu. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba katika kule kutoa, Daudi aliona mioyo ambayo ilimiminika mbele za Bwana za shukurani. Hivyo basi akawagawia vipande vya shukurani. Hivyo kumtumikia Bwana kwa moyo safi kuna baraka. Hapo inamaanisha ya kwamba kama vile walitolea Mungu, Mungu aliona ni vizuri na wao wabarikiwe na mtumishi wa Mungu Danieli. Hivyo basi Biblia ikasema akawaangiza baadhi ya Walawi kwamba watumike mbele ya sanduku ya Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukurani na sifa Bwana Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ni mwaka ambao Bwana ametubarikia kuona. Sijui umepanga nini kuhusu wewe na nyumba yako kumshukuru Mungu. Kama vile Daudi mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba nitaweka sanduku ili hawa watu wamshukuru Mungu kwa sifa, kwa kumwabudu, maana Mungu amewatendea makuu. Sijui umepanga nini juu ya familia yako, jinsi ya kumshukuru Mungu, sababu kuna wengi walitazamia, wengi walikuwa na malengo, wengi walikuwa na maono ya kukaa katika nchi hii Mungu ametubarikia, lakini wakati huu hawamo. Lakini wewe Mungu amekujalia, umeweka mipango gani? Umeweka mikakati gani ya kumshukuru Mungu? Mahali tunasema ya kwamba kuna kumshukuru Mungu, mpendwa mtazamaji, kuna kubarikiwa. Kama vile Daudi alibariki watu kwa sababu ya shukurani zao, kwa sababu ya kujitolea kumshukuru Mungu. Mpendwa mtazamaji, kuna baraka. Wewe umeweka nini mbele za Mungu mwaka huu wa 2025? Wewe uko na mipango gani ya kuenda mbele za Bwana na kumshukuru? Kushukuru Mungu ni kujitolea kwa moyo wako wote, kujitolea na mali yako yote, wewe na nafsi yako kumshukuru Mungu, kwa sababu mahali ambapo kuna shukurani, mpendwa mtazamaji, kuna baraka. Mahali ambapo kuna shukurani, kuna kunyenyekea mbele za Mungu. Mpendwa mtazamaji, kuna baraka. Hata wakati huu tunasema ya kwamba tunamshukuru Mungu kwa kutujalia, kama vile Daudi alisema ya kwamba kujeni hapa tuweke sanduku ya Bwana ili tukapate kumshukuru. Huku kupeana kuna baraka. Mpendwa mtazamaji, pea watu kile uko nacho, usiweke yote kwako. Shukuru Mungu kwa hata kwa kusaidia wale hawana. Saidia masikini, saidia wale ambao wana mahitaji, kwa sababu kuna baraka. Mpendwa mtazamaji, ni mwaka wa mafanikio. Mafanikio itakuja kwako kama utajitolea kumshukuru Mungu na hata kushukuru wale uko na wao. Bwana Yesu asifiwe. Utabarikiwa hata kama utajitolea kumwabudu Bwana, kuna baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kumshukuru Bwana. Mioyo yetu na imiminike mbele za Bwana na kumwambia ya kwamba hakika Bwana unaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumtumikia Bwana kwa moyo wako, kumtumikia Bwana na mali yako, kumtumikia Bwana na familia yako, kupeana shukurani zako kwa Bwana kwa moyo wako kuna baraka. Mpendwa mtazamaji, tolee kwa Bwana kwa moyo safi, ukamshukuru kwa yote mema, yawe mema yawe mabaya, shukuru Mungu sababu Bwana amekupa uhai na amekupa hicho kibali. Mshukuru Bwana. Bwana Yesu na abariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunasema ni asante ili Bwana ukapokee sifa, ukapokee utukufu, maana umenena nasi. Kanisa la Udugu, Baba wetu wa mbinguni, limepokea kutoka kwako. Bariki neno lako, bariki mpendwa mtazamaji, na wacha neno lako likakue maishani mwetu na tukapokee moyo wa shukurani katika maisha yetu.
Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amen.
Kuwa na moyo wa shukurani. Mahali ambapo kuna shukurani, kuna kuongezewa tena, kuna kubarikiwa tena. Hapa tumeweza na kufundishwa juu ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye anajulikana kama Daudi. Na tukaona kwamba Daudi aliweza na kutoa shukrani hata kwa watu wake. Na pia aliweza na kuwabariki, kuwagawia kile ambacho alikuwa nacho. Na pia yeye akaweza na kujitoa kabisa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Palipo na shukrani, tuzidi na kumtumikia Mwenyezi Mungu ili akaweze na kuzidi na kutubariki na pia na kutuongezea. Mwenyezi Mungu akakubariki ili ukawe na moyo wa shukrani, ukawe na moyo wa kubariki wengine kile ambacho uko nacho, ukawe na moyo wa kuendelea na pia kuwashikilia mkono na kuwainua katika namna yeyote ile. Na Mungu azidi kuwa pamoja nasi. Ninakutakia siku njema, Mungu atembee pamoja nawe, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.